Karibu, lile swala walilipokeaje?
Watu wa karibu as in
Marafiki wako, yani watu wako wa karibu kabisa ambao uko nao karibu zaidi.
wamelipokea vizuri na wengi wamenipongeza, wamesema ni kitu kizuri. Yeah.
Mpaka sasa hivi Lulu umeshauza nguo ngapi?
Mpaka sasa hivi pengine nimeuza nguo kisogeni kidogo.
Pole.
Nimeuza nguo kwa sababu tumefika namba I think 40 na nimeuza nguo kama yani ambazo hazijauzwa labda zitakuwa 6. Kwa hiyo katika 40 na kutoa nguo 6 kama 30 na zishauzwa.
Oh.
Okay, sawa. Lakini Lulu, tulikuwa tunakuona kwenye events nyingi na nguo ziko nyingi sana. Hizi nguo ambazo umezichagua ni ambazo unazipenda sana ndo umeziuza, ama zingine tutarajie kwamba siku nyingine pia utaziuza hizo ambazo zimebaki? Sasa kuamini kwamba zote ndo hizi.
Kiukweli zote sio hizi kwa sababu kuna zingine ambazo hapo nyuma, kwa sababu kama mnaweza kuona kuna nguo yatokea mwaka 2013 wakati nafanya
Yeah.
Yeah.
launching yangu ya Foolish Age, yeah?
Yeah.
So hapo katikati kuna zingine ambazo kabla sijawahi kufikiria hili wazo nilikuwa mtu akija akiniomba ndugu yangu nampa. Kwa hiyo tayari zilikuwa zishapungua. Hizi ndo zilizokuwa zimebaki.
Na nguo zote hizi Lulu ulikuwa umeziweka wapi? Ziko nyumbani ama kuna sehemu umeweka?
Nyumbani ni mpaka mama yangu sasa ananiambia nguo zinakaa huku mpaka zinaharibika, gawa.
Kabati yako likoje Lulu?
Yeah, okay. Kuna wengine pia ambao walianza kusema kwa nini viatu vipi, wengine mawig vipi. Tegemee siku ambayo Lulu atasema okay, mawig yangu yale nauza ama viatu vangu vile inakuwaje?
Asante joto umeme umekatika.
Yeah.
Siwezi nikaahidi kwamba labda ipo siku nitauza kiatu au nitauza mawigi, lakini kutokana na Mungu atakachonijalia nitajaribu kushare na wengine.
Okay, sawa. Na pia ulisema pesa ambayo utaweza kuipata hapa ndio ambayo utaweza kusaidia watoto yatima kama sikosei.
Sikusema watoto yatima, nimesema wahitaji. Muhitaji anaweza asiwe yatima, lakini mtu ambaye hajiwezi kimaisha, au mwingine of course ni mtu ambaye hajiwezi kimaisha kiujumla.
Yeah. Sure.
Unaweza kukuta sio yatima, baba yupo, mama yupo, lakini baba hana uwezo, mama hana uwezo, hawezi kwenda shule, pengine hawezi kupata milo mitatu kama sisi tunavyokula.
Ndio.
You understand?
Ndio. Yeah.
Mhitaji ni mtu yoyote ambaye hawezi kujikimu yeye kama yeye katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii campaign, of course nitarudi kuambia nilienda kusaidia wapi, lakini kwa sasa hivi bado sitoweza kutaja.
Okay, Lulu, mimi nataka nijue hii ni zaka ama ni unataka tu kutoa kama uhitaji? Unaihesabia kama zaka kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kwamba kama unatoa zaka hautakiwi kutangaza ama kufanya nini.
Yes.
Wewe unaizungumziaje hiyo?
Okay, labda hapo pia nitoe pia na elimu. Unajua kidini sadaka kiukweli unatakiwa ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Lakini kijamii, yani kuna sababu mimi nimekuwa maarufu, unajua eh?
Yeah, sure.
Then natakiwa kuutumia umaarufu wangu kufanya vitu positive. Kama kuna uwezekano wa mimi kuwashawishi watu, kwa sababu kuna mtu ukimwambia atoe sadaka hakuelewi. Yaani kwa nini nitoe sadaka? Lakini ukimwambia nakupa nguo, eventually anakuwa ametoa sadaka bila yeye kujijua. Yaani kuna mtu mwingine sadaka kama sadaka hawezi kutoa.
Ndio.
Lakini unatafuta njia za kumfanya mtu uende sawa naye kwamba chukua basi nitafanya kitu hiki ili kiwe hivi. Kwa hiyo mimi naichukulia ni sadaka, japo sio ile ya kidini, lakini ni sadaka.
Okay.
Yes.
Na hii itakuwa ni tabia endelevu kwa utakuwa unatoa nguo zako mara kwa mara ama ni hii mara moja tu?
Okay, sawa.
Kwa sasa hivi hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nadhani baada ya hii nitaangalia kama ni kitu ambacho kimesaidia jamii na kitaenda kusaidia, nitapenda niendelee kusaidia.
Okay. Kuna comments pia la mwisho.
Yes. Naomba swali ya mwisho. Yeah.
Kuna comments pia Lulu tumeziona pale kwenye page yako, watu wakisema hey, nguo ina hela nyingi, mara 500,000, mara hizi sijui 250,000, hizi 100,000, and ya mwisho ile kama sikosei ni 40,000. Hii ikoje Lulu? Ni kwamba umeuza kutokana na ambazo ulinunua, bei ambayo umenunua, ama hii tuseme kwamba ndio umepunguza sana?
Kiukweli hakuna nguo hata moja ambayo nimeuza kutokana na bei nilonunua, kwa sababu nguo nyingi na nyinyi mnaweza mkawa mashahidi hata mkaziangalia, hata mkaenda madukani kuziulizia hata au hata kuangalia online.
Yeah.
Nguo nyingi sio chini ya milioni 1 kwenda juu.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu gani nilikuwa naweka zile bei ambazo nimeweka?
Bei.
Kuna lengo ambalo nilikuwa nahitaji kulitimiza. Kwa hiyo nikajaribu kulivunja vunja lile lengo katika nguo.
Kwamba nataka kupata kiasi fulani. Nikitaka nipate kiasi fulani, hii niuze bei hii, hii niuze bei hii, hii niuze bei hii, hii niuze bei hii.
Sure.
That's it. Sijafanya kutokana labda na bei ambazo nimenunua au kitu kingine.
Okay, sawa. Dizzim Online inasema asante sana, lakini la mwisho tu Lulu.
Asanteni.
Na nataka watu waseme jamani.
No, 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 no. No, no. This is so positive. Sitaki kitu kingine kiingilie hii campaign. Ni kitu ambacho tunatakiwa kuchukulia uzito kuliko hata hicho ambacho nataka kukiongelea.
Yes.
Hicho kipo, kitaendelea kuwepo, kitaendelea kuwepo, kisipo kuwepo inshallah. Lakini kitaendelea kuwepo, kitakuwepo, kitakuwepo. Tulizungumzia ili kubwa ambalo tulipe uzito ili kubwa ambalo linaenda kusaidia watu jamani.
Okay, sawa. Watu wengi wa Tanzania wengi tunaamini kwamba mtu ambaye anapenda sana kutoa misaada sana sana sana. Kuna nafasi ambayo anaitaka katika jamii, si ndio eh? Lulu, tutegemee utakuwa mwenyekiti wa mtaa ama mwenyekiti wa viti ama mbunge ama ni nini? Tutarajie baadaye itakuwaje, kwa sababu na wewe kati ya watu ambao wanapenda sana kutoa misaada.
Sawa.
La mwisho ili kabisa.
Hili ndo swali la mwisho najibu. Okay. Mi sitaki nafasi yoyote katika jamii. Nataka nafasi kubwa huko kwenye maisha ambayo tukimaliza ya duniani tunaenda. Unajua, sisi Wakristo vitabu vya dini vinasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa hiyo naweka hazina hapa, hata siku Lulu atakuwa hayupo, hiki ni kitu nimefanya mara ya kwanza, sawa? Imagine mimi labda mwaka huu nisimalize nikafa, lakini kila mtu atakumbuka, Valentine mwaka jana Lulu aliuza nguo zake bwana akasaidia watu. That is what I want. Nataka siku namaliza safari yangu ya duniani naacha positive positive things. Nishafanya negative ya kutosha, nishapita kwenye negative za kutosha. So nadhani ni wakati sasa wa kuangalia maisha ya duniani na ya baada ya duniani.
Inshallah Mungu atakusaidia.
Neno la mwisho Lulu, la mwisho.
Inatosha.
La mwisho Lulu. What's your neno la mwisho?
Inatosha. Neno la mwisho ni kwamba ni watu wasichukulie vitu kama hivi positive. Sio kwa Lulu tu, hata kwa mtu mwingine akitokea kufanya kitu kama hiki, you feel like you want to support, support. Hautaki, kaa kimya. Don't take it negative. Kwa sababu unaweza ukamkatisha mtu mwingine tamaa, ukamkosesha mtu mwingine baraka, kwa sababu hawa watu walionunua hizi nguo sio kwamba tu wamepata nguo, pia wametoa sadaka. Kwa sababu mimi nishaikuwa katika nafasi ya kuhitaji, eh?
Okay.
Sawa, mimi nishaikuwa sehemu ambayo mtu akiniletea kitu namuombea kama chizi. Kwa hiyo naelewa unavyoenda kumpa mhitaji kitu, jinsi gani yule mtu hiyo kitu itakaa kichwani kwake na atakuwa anakuombea baraka kwa